Letu pendwa la talanta. Tulianza vizuri na tunamshukuru Mungu pia tulimaliza somo letu la talanta vizuri. Na tulianza kujifunza talanta ni nini, tukaangalia mambo mengi kupitia talanta, lakini tukaja tukaangalia mambo yanayokwamisha talanta yako isifanye kazi au usiitumie vyema talanta uliopewa na Mungu. Tumejifunza vizuri, hivyo namshukuru Mungu sana kupitia wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu tunaanza somo la talanta. Tulijifunza wote kwa pamoja, tulimuomba Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu. Kweli tumejifunza, na kuna namna ambayo tulikuwa hatujui namna ya kuitumia talanta yetu, lakini kupitia somo ambalo Mungu alitupa ujumbe, tukajifunza swala la talanta, tukaangalia talanta ni nini, tukaangalia na sababu na mambo ambayo pia yanaweza kukwamisha ili usiwe au usiitumie vyema talanta yako. Kila mtu amepewa talanta na Mungu, lakini wengine wanashindwa kuitumia hiyo talanta kwa sababu mbalimbali. Hivyo tuliweza kuangalia talanta nini, sababu na mambo mengi kuhusiana na talanta. Video ya mwisho nilikwambia somo letu la talanta limeishia hapo, lakini pamoja na kuishia hapo, si kwamba Mungu ameishiwa ujumbe, hapana. Kuna muda pia niliweza kukaa kimya, si kwamba nilikaa tu labda hivi hivi, hapana. Ni kwamba tulikuwa tunamuomba Mungu kwamba tunapoenda kumaliza somo la talanta, basi tuwe tayari tumeshapata somo jingine tena ambalo litatufanya tuweze kujifunza mambo mengi mengi na ni mengine na ni mapya kabisa ambayo yataweza kutujenga katika ulimwengu wa roho, kututoa level fulani na kutupeleka level fulani. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu kupitia wewe ambaye umekuwa na mimi tangu tunaanza talanta hadi tunaenda kumaliza. Sasa Mungu tena ametupa ujumbe mwingine, somo jingine. Sijajua linazungumzia nini na litakuwa na nini na linawahusu wakina nani. Unajua kila ujumbe pia unakuwa na watu walengwa. Kuna wakati mwingine utaandaa somo kwa ajili ya vijana, utaandaa somo kwa ajili ya wakina mama, utaandaa somo kwa ajili ya Watanzania wote, utaandaa somo kwa ajili ya watu. Yaani kila kitu kinakuwa na watu. Sasa katika somo hili Mungu ameliandaa kwa namna ya kitofauti ambalo tutaenda kujifunza wote kwa pamoja. Hakuna mwalimu ila tunamtegemea Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Nilikwambia Mungu haishiwi ujumbe. Hata kama somo la talanta limeisha, lakini elewa ya kwamba Mungu hajawahi kuishiwa ujumbe. Sasa somo tutakalotembea nalo awamu hii au somo ambalo Mungu ametupa linasema kwamba mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima yako. Mambo 10 hatari sana yanayokwamisha hatima yako. Hatima yako ulionayo wewe ambayo umepewa na Mungu. Mungu amekuandalia hatima ya utajiri, lakini haufiki kwenye hatima yako kwa sababu kuna mambo yanayokwamisha kwenye maisha yako. Au umeandaa jambo fulani, unategemea labda tuseme ndani ya mwaka huu natamani nifanye kitu fulani kupitia mwaka huu niwe nimeshamaliza, lakini tunaingia mpaka mwezi wa 12 hilo jambo haujalimaliza na lipo kabisa unaliwazia, wakati mwingine unawaza, lakini kwa nini halitimii? Ni kwa sababu kuna mambo 10 hatari ambayo yanakufanya wewe usiitimize hatima yako au yanakwamisha hatima ya maisha yako. Sasa utakapoyajua haya mambo, utaanza sasa wewe mwenyewe kuchunguza kwamba kumbe kuna mambo ambayo niliandaa kipindi fulani ili yaweze kunisogeza hatua fulani, nitoke kwenye level fulani niingie kwenye level fulani. Kwa hiyo haya mambo yananikwamisha kwa sababu 1, 2, 3 hadi 10. Kwa hiyo kuna mambo hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu asipoyazingatia Elewa kamwe hawezi kufika kwenye hatima ya maisha yake. Yaani uwe unasoma, uwe una elimu, uwe una vitu gani, uwe una talent ya kufanya kitu fulani. Yaani uwe wewe ni mjuzi wa kufanya kitu fulani ambacho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu umepewa kiwe kama nguzo kwenye maisha yako. Sasa kinaweza kisifike kwenye hatima yake kwa sababu ya mambo kadhaa. Sasa nisichukue muda mrefu sana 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 kuelezea hiki. Nataka tukatazame kitu cha kwanza kwenye hili somo, kwenye mambo 10. Nataka tukatazame kitu cha kwanza kinachowakwamisha watu wengi kutokufika kwenye hatima za maisha yao, kutokufika kwenye hatima ya mambo wanayoyapanga. Kila jambo nalolipanga, elewa linakuwa lina mwisho wake. Sasa unajikuta umeweka mwisho mwezi fulani, lakini mpaka ule mwezi unafika haujafanya. Kwa elewa kwamba kuna mambo yanayokwamisha ambayo yanakufanya usifike kwenye hatima ya jambo lako. Jambo la kwanza katika mambo haya 10, jambo la kwanza kabisa ambalo watu wengi linawakwamisha. Jambo la kwanza, kukosa ushirika na mahusiano dhahiri na Mungu. Nielewe, jambo la kwanza ni kukosa ushirika na mahusiano dhahiri na Mungu. Yaani kitu cha kwanza kinachokukwamisha usifike kwenye hatima ya maisha yako, usifike kwenye hatima ya jambo lako, ni kwamba hauna ushirikiano mzuri na Mungu. Unajua hapa duniani hakuna kitu kinachoendeshwa bila Mungu. Elewa, kila kitu kwa mtu, aidha mtu aliyeokoka au hajaokoka, nikwambie, bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ni hatari sana. Ndio maana watu waliookoka mara nyingi tunatamani tuongozwe na Roho Mtakatifu. Sasa tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, anakuwa anatupa vitu ambavyo sisi hatukuwa navyo, na sisi uhai unaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukawa unafanya jambo bila mahusiano mazuri na Mungu, au tuseme unakosa ushirika na Mungu. Labda tuseme unataka kufungua biashara yako, unafungua biashara yako, ndo kwanza unaanza biashara yako, unaifungua biashara bila kumuhusisha Mungu, unaanzisha biashara bila kumwambia Mungu kupitia hii biashara yangu ikalete mafanikio kwenye maisha yako. Kwa unaanzisha kitu bila mahusiano mazuri na Mungu. Sasa elewa kwamba Mungu ndo anayefanya wewe biashara yako ichanue, biashara yako ionekane. Ingawa sasa hivi asilimia ya watu wengi hawana mahusiano au hawana ushirikiano na Mungu, kwa sababu tayari kuna miungu mingine ambayo wanaitumikia ndo inawapa ushirika au ndo wana ushirika na hiyo miungu. Lakini elewa, Mungu ni Mungu na miungu ni miungu. Elewa, ipo siku hiyo miungu itakosa nguvu ya kuing'arisha biashara yako, lakini Mungu atabaki pale pale. Sasa ukikosa ushirika na Mungu ni hatua mbaya sana kwa mtu ambaye amepanga jambo lake lifanyike kwa muda fulani. Kwa hiyo ili jambo lako wewe litimie, au ili jambo lako tufike kwenye level ambayo tulitamani tufike, ni lazima kitu kinachohitajika ni mahusiano yako wewe na Mungu, ni ushirika ulionao wewe na Mungu. Je, Mungu umemweka nyuma kwanza, afu vitu vingine umevitanguliza mbele, au Mungu umemtanguliza mbele afu vitu vingine vikafuata nyuma? Unajua kwa nini watu waliopo kanisani wengi wao hawapati baraka? Tuseme kwamba ili unielewe vizuri, kwa nini watu wengi waliopo kanisani hawabarikiwi? Sio kwamba Mungu hataki kuwabariki, anataka. Na Mungu ametuandalia baraka kwenye maisha yetu. Sasa unajikuta upo kanisani miaka na miaka na miaka, lakini level za maisha yako ziko pale pale.
Biashara yako haichanui, biashara yako haiongezeki, bado upo kwenye level ile ile. Sasa kwa sababu gani? Nakupa formula moja ambayo itakusaidia. Asilimia ya watu wengi wanatangulizaga vitu mbele, afu Mungu anamwacha nyuma. Manake Mungu ni wa baadaye, vitu vinatangulia. Sasa hivi vitu haviwezi kusafisha njia, hivi vitu haviwezi vikakufanya wewe uvuke hapo ulipo. Lakini ukimtanguliza Mungu, maana yake Mungu anaenda kusafisha njia. Hivi vitu vinapopita, vinapita sehemu salama, vimeandaliwa sehemu ya kupita vizuri. Maana yake kama umemtanguliza Mungu kwenye biashara yako au kwenye kitu chochote, au tuseme una mahusiano dhahiri na Mungu wako, maana yake hiyo biashara unayoifanya inakuwa tayari inapita kwenye mikono ya kimungu. Maana yake inakuwa tayari inachanua, ipo vizuri, watu wengi wanaifuatilia, watu wengi wanatamani, yaani kila mtu anatamani kuiona biashara yako upo katika level fulani. Sasa kwa nini nimesema hawabarikiwi? Yaani mtu yupo lazi asifunge biashara yake. Yaani tuseme mfano, nakupa mfano kwenye ibada za katikati ya wiki. Ibada ya katikati ya wiki, nazungumza na watu ambao wamejiajiri sasa. Sizungumzi na watu ambao wameajiriwa, utasingizia bosi kakubana. Nazungumzia na watu ambao wamejiajiri, ambao biashara yako ni ya kwako, hausukumi na mtu yeyote, hauongozwi na mtu yeyote, haupo chini ya mtu yeyote na umeokoka. Sasa kwa nini biashara yako haichanui? Au kwa nini biashara yako haufiki level fulani ambazo ulitamani wakati unafungua biashara, ulitamani ufike level fulani, lakini kwa nini level ziko pale pale? Nakupa mfano kwamba kwenye ibada za katikati unashindwa kufunga biashara ukamwabudu Mungu, unathamini biashara yako kuliko Mungu. Ile mfanya biashara yupo radhi afanye biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kuna masaa machache hapo katikati, ibada inaanza saa 10, saa 11, saa 12, mnakuwa mmeshamaliza ibada. Yaani hayo masaa matatu au manne anayaona kwake ni ya thamani sana kuliko Mungu. Lakini haujaelewa kwamba ungefunga biashara yako ndani ya masaa 4 au 3 ukaingia ibadani, elewa kuna vitu ambavyo Mungu angeenda kuvifanya, yaani kuvifanya kwa ule muda ambao wewe ulifunga ukathamini kwamba Mungu ni wa muhimu kuliko biashara yangu. Sasa watu wengi wanathamini biashara kuliko Mungu. Yaani maana yake unaitanguliza biashara kuliko Mungu. Ndio maana kuna watu leo viroho vyao, mioyo yao wameelekeza sehemu fulani kwenye biashara zao, kwenye mambo yao. Kila kitu kikija kuharibika, asilimia ya watu wengi wanakufaga, wengi wanakufa, wengi wanakata tamaa kuendelea mbele. Kwa sababu gani? Moyo wake alielekeza sehemu. Baada ya kuelekeza sehemu, kile kitu kikaja kikafeli. Baada ya kufeli, akaona tayari ameshakufa, ameshakwisha. Lakini kama roho yako una mahusiano mazuri na Mungu, una ushirika mzuri na Mungu, hata kama ikitokea dhuruba kwenye biashara yako, kwenye changamoto yako, utasimama kwa sababu hukuitegemea. Leo wewe mwenye duka, duka lako likiungua, au tuseme duka lako likapata changamoto, au tuseme duka lako likaibiwa, ulikuwa umeacha fedha mle zikaondoka, basi na wewe pale pale unakufa kwa pressure. Wakati mwingine hata pressure ukuwa nayo, lakini kwa sababu kidogo ulikuwa umekiwekeza kwenye fedha uliyokuwa umeacha dukani imeibiwa, na wewe unaibiwa, yani maana yake unakufa. Maana yake huyu hana mahusiano mazuri na Mungu, hana ushirika mzuri na Mungu. Lakini kama angekuwa na ushirika mzuri na Mungu na mahusiano mazuri na Mungu, maana yake hata ingetokea changamoto angejua tu kwamba pamoja na yote haya Bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Tunakuja kuona Ayubu. Ayubu pamoja na mateso yote, pamoja na changamoto, pamoja na kuzihakiwa, pamoja na mke wake kumwambia kufuru, yaani pamoja na yote hayo hakuweza kurudi nyuma kwa sababu alikuwa tayari ameshamtanguliza Mungu. Sasa sisi wa leo tunatanguliza vitu mbele, tunashindwa kumtanguliza Mungu. Lakini elewa, kila kitu kinachofanyika kinafanyika kwa neema ya Mungu. Yaani bila Mungu mimi na wewe leo tusingekuwepo hapa. Wewe unayenisikiliza, bila Mungu usingepata hata time ya kukaa hapo na kuanza kunisikiliza mimi. Lakini kwa sababu Mungu yupo na tunamtegemea, ndio maana mpaka leo tupo. Sasa ukisamini kwamba Mungu ni wa muhimu kuliko vitu vingine, elewa ya kwamba utafika kwenye hatima ya maisha yako. Sasa watu wengi hawafiki kwenye hatima za maisha yao kwa sababu hii kwamba hawana hatima, hawana ushirika mzuri na Mungu. Yaani wamekosa ushirika na mahusiano dhahiri mbele za Mungu. Hawana urafiki na Mungu, hawana mahusiano na Mungu, hawana ushirika mzuri na Mungu, na ndio maana hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Sasa wewe ambaye umepanga jambo lako kwa muda mrefu sana, unaona jambo halifiki, unaona kwamba umechelewa, hebu jaribu kuchunguza. Je, umetanguliza vitu mbele, Mungu kamwacha nyuma, au umemtanguliza Mungu mbele, vitu vikafuata nyuma? Kwa ukishabaini hapo, elewa kama upo kwenye hatima hizi 10, ukibaini kwamba wewe hauna ushirika mzuri na Mungu na hauna mahusiano mazuri na Mungu, basi chomoka kwenye hiyo hatua ya kwanza, kwenye hayo mambo 10, hatua ya kwanza, ukibaini tu kwamba wewe hauna mahusiano mazuri na Mungu, toka. Katafute mahusiano mazuri wewe na Mungu, afu uje sasa ufanye biashara yako huku ukimtanguliza Mungu, au ufanye mambo yako huku ukimtanguliza Mungu. Utaona kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tayari umemtanguliza Mungu alafu vitu vikafata nyuma. Ukimtanguliza Mungu kwenye kila unachokifanya, elewa kitachanua, kwa sababu ni mwanga. Umetanguliza mwanga. Kwa mwanga utakapomulika, kila mtu ataona kwamba huyu anafanya biashara hii, huyu yuko hivi, huyu ana kitu fulani. Kwa maana yake tayari ule mwanga unakuwa unakumulika kwenye maisha yako. Kwa hiyo mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima yako. Jambo la kwanza, kukosa ushirika na mahusiano dhahiri na Mungu. Unakosa ushirika mzuri wewe na Mungu, hauna mahusiano mazuri wewe na Mungu. Yaani wewe upo upo tu, hatukuelewi upo kwa shetani, hatukuelewi upo kwa Yesu, hatukuelewi upo kwa miungu. Yaani wewe upo upo tu kama zombi fulani, haueleweki. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hujamwamini, hujamtanguliza Yesu, hujamtanguliza Mungu, bado umetanguliza vitu. Ukikosa ushirika, elewa ya kwamba wewe utaishi kwenye maisha ya kutokufikia hatima yako. Kwa hiyo ili ufike sasa kwenye hatima ya maisha yako, ni kwamba ni wewe uweze kupata ushirika mzuri na Mungu pamoja na mahusiano mazuri na Mungu. Ukifanya hivyo, basi kwenye hizi hatima 10 unaenda kutoka wewe. Ya kwanza hiyo unatoka, maana yake tayari unakuwa umeshajua kwamba kumbe kuna 1 2 3. Kwa hiyo ukishazingatia hayo mambo, elewa ya kwamba basi wewe umekaa kwenye level nzuri. Tutaishia hapa katika siku ya leo, alafu tutamwomba Mungu atatuendeleza. Kipengele cha pili kinasema nini? Labda nikusomee tu kipengele cha pili, lakini sitakifundisha, ila awamu itakayokuja basi tutaendelea nacho. Kipengele cha pili kinasema matumizi mabaya ya muda. Matumizi mabaya ya muda. Matumizi mabaya ya muda. Hatima, mambo 10 hatima. Hatari, mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima yako ni matumizi mabaya ya muda. Ukiwa na matumizi mabaya ya muda, wewe umepotea. Kwa hiyo leo tutaishia hapa. Tutakuja tuendelee katika kipengele hicho cha pili. Mambo kinasema ya kwamba matumizi mabaya ya muda. Kwa tutakuja tuanzie hapo kwenye matumizi mabaya ya muda. Langu jina Benjaminmahega, tunaangaza pasipo angazika. Kwenye giza Kuwa nuru. Endelea kutufuatilia, endelea kubaki hapo hapo, tunaangaza pasipo angazika. Sasa nimerudi tena kwenye nafasi yangu. Kwa muda mfupi nilikuwa nimekaa kimya, nimerudi tena kwenye nafasi yangu nikiwa mzima na nikiwa salama kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kila wakati tutapata somo. Nataka somo hili tutumie kwa muda mfupi, alafu tuingie kwenye somo jingine ambalo pia nalo Mungu ameliandaa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nitaishia hapo. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.